Karibu tuelekee Mfumbwi kwenda kufa.
Hapa bwana ndio kuumbi hapa.
Hapa ndo Kuumbi. Neno asili ya Kuumbi maana yake nini?
Kuumbi watu ukawa wazee.
Kwa ni neno au jina ambalo halifahamiki maana yake halisi zaidi ni.
Hapa bwana ndio sehemu yake.
Okay. Ni mapango.
Huku
Sawa sawa. Hivi vitambaa ni
hizi ya zamani hapa tunapokufanya mambo yao ya binafsi hapa ndo kitanda huko
Okay, walikuwa wanatu. Ndio. Sawa sawa. Okay.
nenda huko kwenye maji
Okay. Na hivi vitambaa hivi ni vya nini hasa? Au ndo watu wakija,
mambo ya kizamani
ndo hapo watu wakija kufanya ibada zao hapa.
badala unaona hapo moto na
Okay, hapa ni wanachemsha dawa, wanafanya nini?
hapo panawekwa moto unawekwa moto hapa kapatika ile makaa kashika na mapango yao akisenda huko
Moto. Okay. Ndio. Okay. Kwa hapa ni juu ya pango tu, japokuwa ni pango, afu unashuka tena chini kwenye mapango yenyewe.
unapaona nashuka tena huko huko chini
Ndio. Kwa huku sasa ndo kunapofanyika ama
kwenye maji mambo zinafanyika hapo, unapaona hapo, angalia mkono hapo hapo chapokuja watu wakaombaomba hizi wakati wa zamani, na waligombana hizi ya zamani tu makunduzi na watu wa Jambiani sehemu ya Mfumbwi,
hapa. Okay, hapa ndo. Okay. Kwa Jambiani kwamba kila mtu alikuwa anagombea kwamba huku ndo kwetu, huku ndo kwetu.
kila mtu kavutia anavutia pale pake, maana palikuwa na uchumi kweli kweli.
Uchumi ulikuwa uchumi unatokana na nini sasa?
Ndio binafsi tu ni mambo ya kutwali ibada.
Au ndo ibada zikifanyika kwamba majibu yanakuja
Fungu akipata majibu unapata hapa hapa.
hapa hapa.
Okay.
Ya watu wanaokuleta wahusika. Ina maana ile ndio unaja kuniambia bwana eh. Sasa hapo kuna teremka mpaka hapo maji yale pale. Kuona maji.
Maji nimeona. Kwa unafika
Kuna teremka kwa kata hiyo hapo, kuna teremka hapo, kunaenda kuteka. Yakubali au nikatekela.
okay. Hayo ni baadhi ambayo yanapatikana katika mapango haya ya Kuumbi. Na mapango ni makubwa. Ni sehemu nzuri pia kwa ajili ya kuja kutalii, kujionea mapango haya. Amazing sana, very amazing kama unavyoweza kuona. Yeah. Kwa juu kuna uwazi kama vile, halafu chini huko ndo ukitizama pembezoni unaona mapango namna yalivyojichonga kwa namna hii. Haya ndo maji
Maji naweza kunawa. Baridi, ona.
haya baridi,
Kama mfano maji ya mvua. Yanaweka tu matamu.
maji safi kabisa yananyweka. Na haya nadhani yako tofauti hata na yale ya bombani ambayo yanapatikana.
Haya matamu maana yako baada ya kila wakati ndio ina maana nangia
Haya matamu zaidi. Kule umefanya mambo yako
Mfano kushiomba pale, kwenda pale
kushamaliza kuomba pale.
kupisha kumba pale sasa kuna kwenda kawe kunapata majibu. Kujambia jamani utati huu unavyozungumzwa. Nakuja kijungu cha wali mnafyagia fyagia hapa, takana kwa hapo na hapo mkisha mwenda zenu.
Okay. Kwa hiyo mkimaliza kufagia fagia taka mnaziweka hapo katikati na upande huu hapa.
Na hapa.
Sehemu ambako kuna huu uwazi.
Pana mvuke wali. Lakini hapa tiwi moto hapo. Moto unachwa moto kule tu pale tu kupanga kwa moto.
Hapawashwi moto. Okay. Kwa hizo taka zinapotea zenyewe. Okay. Na sehemu gani ambako unapata majibu baada ya kufika hapa?
Hapo utakuwa bure. Sasa majibu unaweza kuja pata mfano kuja kwa sababu mimi wa fulani mfano mimi Makame, basi hata ukishafanikiwa kuja hapo tu. Na ukiwa hukuja kutapata adabu yako itabidi urudi pale pale.
Kwa hiyo ukija kufanya maombi hapa ukafanikiwa, alafu usiporudi kutoa shukurani kwamba huko ulipo
Kuko taka mko bara utapata adabu yako.
utapata adabu yako.
Kuja omba hapa na kufanikiwa.
Kwa hiyo lazima urudi uje kutoa shukurani.
Bwana mchaka uwakilishi kuna kuja hapo. Unajua bani kule cha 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 kuna zone yako. Mimi nikapata na kuja sasa wao kuna chia wazee hapa.
Sawa sawa.
Nifahamu zuri.
Ndio. Bwana, haya ndo mapango ya Kuumbi na hayo ndo ambayo yanafanyika katika mazingira haya kwa ajili ya kuweza kuja kufanya ibada, matambiko, kuomba shida mbalimbali ambazo watu wa maeneo haya wanazo, na wengine sio lazima wa maeneo haya, wengine wanatoka mbali mpaka bara na duniani kwa ujumla kuja kufika hapa na kuweza kupata huduma hii ya kuweza kutambika na kufanya ibada katika mapango haya ya Kuumbi. Yanapatikana maeneo ya Jambiani, Mfumbwi. Yeah. So amazing, fanya hima uweze kufika kama mimi nilivyofika hivi, uweze kutalii na kuweza kujionea uzuri wa mapango haya. Unaruhusiwa pia kufika kutalii, sio lazima tu kuja kufanya ibada. Nyingine za kijiografia kama unavyoweza kuona stalagmite na stalactite. Ya, kama sijakosea, kama nimepatia vizuri, hizo hapo ambazo miamba inakuwa kuja chini na mingine inakuwa kwenda juu.
Hapo nafika chini.
Kwa hiyo hii inakuwa kwenda chini Yeah.
Inakuwa tu ni kuteremka kama nguzo.
Kama unavyoweza kuona kuna mingine kama hii hapa ambayo nayo inaenda ikishuka, nayo baada ya muda fulani utakuja kuikuta imekuwa kama mwamba huu hapa ambao tunauona tayari ushafika chini. Yeah, ni mapango fulani amazing sana. Ukiwa hapa ndani ya mapango haya, urefu na ukubwa wa mapango haya unajiona kadogodogo, yani ukiwemo humu ndani unajiona kama umefichwa hivi na ukubwa wa mapango haya. Yeah, hizi ndo adventure zenyewe, harakati kwa ajili ya kuonyesha, kuhabarisha na kujuza mambo mengi ambayo yanafanyika na yanatokea katika mazingira yako ya kila siku na maeneo tofauti tofauti ambayo.
Jua ndikijaje?
Wanaandika kabla haijakauka. Itakuwa walichokiandika. Okay, ngoja tuje tusome tuone wameandika nini. Matembezi ya muda mfupi, purukushani za hapa na pale katika mapango haya, kukuhabarisha, kukuonyesha, kukujuza vichache ambavyo vinapatikana katika mazingira haya. So sina mengi zaidi ya kusema. Till next time kwenye Ulimwengu wa Adventure, it's your boy saying bye bye.